Kabisa kabisa, ili ya kwamba twende sawa. Kiniwekea sauti nzito, hata kesho wanafunzi watashinda kusoma darasani. Hapa imekaa vizuri sana. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele tena. Haleluya. Basi ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakwenda kusikia maneno ya Mungu. Umesikia kuanzia asubuhi, umesikia kwa waimbaji, umesikia. Ni saa nyingine tena unakwenda kupata chakula kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndiyo nguvu yetu. Hatuwezi kutembea katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao Yesu mwenyewe alikiri akasema, duniani mnayo dhiki. Sio rahisi kutembea pasipo neno. Haleluya. Neno linatufanya tunaendelea mbele, pamoja na magumu tunayokutana nayo, pamoja na shida tunazokutana nazo na changamoto mbalimbali maishani mwetu, lakini tunapolisikia neno linatuwezesha kuendelea mbele. Mtumishi wa Mungu alinipa neema, alinipa nafasi, na Mungu naye akanipa neema ya kusimama hapa. Wala sikujua kama nitasimama siku ya leo, lakini najua ilimpendeza Mungu tu nisimame. Na aliponijulisha kwamba nitasimama, nilijiuliza sana kwamba nitazungumza nini mbele ya watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sana naposikia kusimama mbele ya watu wa aina yoyote, hata kama ni watoto, naogopa sana nisije nikawapotezea muda wao bure. Natamani nipate kitu kutoka kwa Mungu, na Mungu akishanipa kile kitu, natamani kumwambia Bwana, naomba unisaidie ili kwamba uniwezeshe kuweza kuufikisha ujumbe huu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapata ujumbe, lakini kwenda kuupeleka kwa watu ni hatua nyingine tena ambayo inamhitaji Mungu. Naweza nikapata ujumbe mzuri kutoka kwa Bwana, lakini kama sijaomba neema ya kuupeleka, nitaupeleka kwa akili zangu, nitatengeneza maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami naamini ya kwamba mchana wa leo kuna kitu Mungu atazungumza na sisi. Nikafikiri sana kwamba nitazungumza nini. Jana nikawaza, nikasema nisome Biblia nitafute kitu cha kuzungumza. Nikapanga vitu vyangu vingi sana ambavyo naweza nikavisema, lakini moyoni mwangu nasikia kuna kitu kinapiga kelele ndani yangu. Hata kama nikisema nikizuie kwamba nisikisikie moyoni, nitafute kile ambacho natamani nikiseme. Nahisi kwamba nikikizungumza kitakuwa na upako. Nahisi kwamba nikikizungumza watu watabarikiwa nacho. Nikajaribu kufikiri kila namna, lakini nikasikia kuna kitu kinapiga kelele ndani, nami nikashindwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapata ujumbe unaosema mwisho wa mambo yote. Oh, rabosakarabo. Saidie Yesu. Ramoko rabosikie. Mwisho wa mambo yote. Haleluya. Sisi kama watu ambao tumejua kweli, tumemjua Yesu, tumeamua kugeuka na kuacha ulimwengu, tumeamua kumfuata Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lazima tukumbuke ya kwamba kuna mwisho wa mambo yote. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema duniani tuwapitaji na wasafiri, wala duniani sio kwetu, kuna mahali tunakwenda. Haleluya. Haleluya. Unaposikia mtu amelala, alikuwa anaumwa, amelala ghafla amekufa, ni kwa sababu duniani sisi ni wapitaji na wasafiri, wala duniani sio kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Pamoja na mambo yote hayo, kuna mwisho wa mambo yote. Haleluya. Kuna mwisho wa mambo yote. Mwisho wa kuabudu hapa kanisani upo. Mwisho wa kuishi na familia yako upo. Mwisho wa biashara yako upo. Mwisho wa ujana wako upo. Mwisho wa kila kitu utafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na Mungu amempa neema mwanadamu ya kuishi duniani, akampa utashi, akampa Kuishi namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna maisha ya aina mbili ambayo mwanadamu amepewa kuchagua, na huo ni uchaguzi wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe unaamua kwamba nachagua maisha ya namna gani. Haleluya, haleluya. Injili za namna hii leo zimepotea duniani. Injili za namna hii makanisani hazipo leo. Kwa sababu gani? Watu wameona kama duniani ndio mahali petu. Haleluya. Wanahubiriwa mambo ya uponyaji peke yake, wanahubiriwa mambo ya kutajirika tu, mambo ya kuvunja uchawi tu. Lakini nataka nikwambie mchana leo ya kwamba mwisho wa mambo yote utakuja. Utaombea, utapona sawa, lakini ipo siku utakufa. Utaendelea kuishi hapa duniani ni sawa, lakini Biblia inasema mwana wa Adamu anakuja. Haleluya! Mwana wa Adamu anakuja kwa ajili ya kuwachukua walio wake. Leo watu wamekuwa ni watu wa kukimbia tu, wanasikia ni wapi injili inahubiriwa, ni wapi wanaombea wagonjwa, ni wapi wanaombea watu waende kuolewa, ni wapi watu wanaombea utajiri, watu wanafukuza uchawi, ni huku na huku tu. Lakini nataka nikwambie kuna mwisho wa mambo yote unakuja. Pale dunia itakapokunjwa kama karatasi, yale majumba na magorofa tunayaona, magari ya kifahari yote yatakunjwa, na dunia itakwenda kutupwa kwenye jehanamu ya moto. Haleluya, haleluya. Kama mtu aliyeokoka anapaswa kila step anayotembea, kila hatua anayotembea, lazima akumbuke kwamba iko saa ambayo sitakuwepo chini ya jua, kuna mahali nitakuwa. Soma Efeso 5:27. Kama kuna mtu hapo anasoma, asoma basi na mwana. Efeso 5 mstari wa 27.
Efeso 5:27, Biblia inasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu atajiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala waa wala kunyanzi lolote. Ni wakati utakuja baada ya mwisho wa mambo yote, wale walio watakatifu, lile kanisa ambalo Yesu amelitengeneza, Yesu ameliandaa, ndilo ambalo litakwenda kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anazungumzia ajiletee kanisa takatifu, na hii ndio injili inayofaa kuwepo makanisani pamoja na injili zingine zote, lakini hii ndio yenyewe. Haleluya, haleluya. Habari ya kwenda mbinguni hiyo ndio yenyewe, kwa sababu duniani tunaishi kwa kitambo tu, ni kwa muda mfupi tu, lakini yako maisha ya milele ambayo mwanadamu ameandaliwa yatakuwa ni ya milele baada ya kifo, baada ya Yesu kulinyakua kanisa lake, yako maisha ya milele. Haleluya. Kama nitaugua, nitaugua kwa muda. Haleluya. Kama nitaishi bila kuolewa, ni kwa muda tu. Kama ni ujane, ni wa kwa muda tu. Kama ni umasikini, ni wa muda tu. Lakini yapo maisha ya milele. Napozungumzia milele, hakuna kikomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kama watu wa Mungu wangejua ya kwamba maisha ya milele ni maisha ya thamani kuliko maisha mengine, akili yao na nguvu ya ukubwa wangeielekeza kwenye maisha ya milele.
Amedanganya hadi watu kanisani. Watu hawana muda wa ibada, watu wako busy na kazi zao, kana kwamba duniani wanaishi milele. Nataka nikwambie, duniani tunapita. Haleluya! Wala duniani sio kwetu. Kuna saa inafika dunia itasambaratishwa, wala hautaona mtu. Oh, ni wakati wa kulia na kuomboleza. Nyakati za mwisho ni hizi sasa. Kama bado hujajua, amka kwenye usingizi wako, ujue ya kwamba mwana wa Adamu yu karibu kuja. Haleluya, haleluya. Mathayo 24:36.
Mathayo 24:36.
30, ngoja, Mathayo 24:36. Yesu.
Mathayo sura 24 na mstari wa
Soma mpaka 40.
36 mpaka 40. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
41.
Habana moja. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aacha.
42.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Haleluya, haleluya. Biblia inasema lakini kwa siku ile hakuna ajuaye. Malaika Bwana, malaika walio mbinguni hawajui, wala mwana hajui, ila Baba peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo utakuwa kama vile wakati wa Nuhu. Wakati Nuhu anajenga safina, Nuhu aliagizwa na Mungu kujenga safina. Biblia inasema kuja kwa Yesu itakuwa kama wakati wa Nuhu. Nuhu alihubiri akawaambia, jamani, kuna gharika inakuja, tuingie safinani, tujenge safina. Watu wakamcheka. Injili hizi huwa zinahubiriwa sana kwenye mikutano ya nje, kwamba tunahubiri hivi watu wanacheka. Nami nataka nikwambie ya kwamba injili ya namna hii haihubiriwi tu kule mtaani, kule kwenye viwanja vya mitaani, hata makanisani zinatuhusu. Haleluya, haleluya. Naeleza habari ya mwisho wa mambo yote. Haleluya. Kuna mtu ananisikia hapa? Naeleza habari ya mwisho wa mambo yote. Nuhu akawaambia, tupande safina, kuna gharika inakuja. Watu wakawa wajali. Ni kama makanisani leo tunawaambia watu njoo kwenye ibada, watu ni kama wajali. Njoo uje ukeshe masaa mawili, ni kama hawana habari. Mtolee Bwana, ni kama hawana habari. Acha dhambi, ni kama hawana habari. Nataka nikwambie, saa inakuja kama wakati wa Nuhu, gharika itakuingia kabla hujajiandaa. Umejiandaje? Maisha ya watakatifu leo hayana tofauti na watu wa dunia. Watu waliojiandaa wako wapi leo? Ukiwatafuta watu ambao wana maandalizi ya kumsubiri bwana harusi ambaye hakuna ajuaye saa, ukiwatafuta wala huwaoni. Biblia inasema kama mtu angejua siku mwizi angekuja, basi angalikesha ili kwamba mwizi asiweze kuiba. Leo ukija makanisani unawatafuta wanamsubiri Yesu anayekuja ghafla. Oh, anayemsubiri mtu anayekuja ghafla mara zote hajui muda atakuja, anakuwa yuko makini sana kwenye kuongea kwake, yuko makini, maisha yake ni ya Kiholela tu. Kwa sababu gani? Oh, hatujui ya kwamba ni kufumba na kufumbua, ni ghafla. Biblia inasema watakuwa wamelala watu wawili, mke na mume watakuwa wamelala, mmoja anatwaliwa, mwingine anabaki. Oh, na watu kwa kanisani, umekaa hapo katibu na mzee wa kanisa, mmoja anatwaliwa, mwingine anabaki. Oh, itakuwa ni hatari kubwa. Oh, inatisha siku hiyo. Umejiandaje? Umejiandaje vya hapa? Umejiandaje na maisha yako ya dhambi? Haya maisha unayoishi. Mwana wa Adamu akija sasa hivi, je, uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Mbona maisha yako ni ya mchanganyo? Mbona unatembea katika njia mbili? Amua moja. Amua moja leo. Amua moja. Amua moja leo. Acha maisha unayoishi. Dhambi ni mbaya. Utabaki duniani. Haleluya. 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 Mstari wa 42 anasema, kesheni basi. Kesheni basi. Manake usilale usingizi. Manake wewe macho wakati wote. Unakagua maisha yako. Maisha ya dhambi umeyazoea. Unazoeaje maisha ya dhambi? Ni mambo ya kawaida. Ni vitu vya kujivunia dhambi. Dhambi ni uchafu. Dhambi ni uchafu. Yusufu akasema, nifanyeje ubaya mkubwa namna hii nimkose Bwana? Dhambi ni uchafu. Haupaswi kutaja maishani mwa mtu aliyeokoka. Acha dhambi. Yesu anakuja. Anakuja na parapanda inalia. Anakuja na utisho wake. Yesu anarudi kuwachukua walio watakatifu. Utakuwa upande gani? Jiulize. Jiulize. Tafakari maisha yako. Tafakari maisha yako. Tafakari maisha yako. Tafakari maisha yako. Ni Mungu asiyekuwa na upendeleo. Mchungaji anaweza akakupendelea. Mama mchungaji anaweza akakupendelea. Mwanadamu anaangalia nje. Oh, lakini sio Mungu wa haki. Jehova, yeye ni wa haki. Angalie nje, angalie pesa yako, angalie urembo wako, angalie chochote ulicho nacho. Anahukumu kwa haki. Yeye anaona hata sirini. Umefanya usiku wa manane, hakuna aliyeona. Umejificha peke yako, umekwenda mbali. Oh, lakini jicho la Bwana linakuona popote ulipo na uchafu unaofanya. Oh, Bwana anakuona hata sirini ulikojificha. Anaona. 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 Dhambi ni kuikimbia. Dhambi ni kuiogopa. Kwa mtu aliyeko safarini. Siku moja nikawa natoa mfano mmoja, na naongea na watu fulani, nikasema ukiwa safarini unakwenda Tabora kule kwetu, ukiwa njiani umeshuka pale Dodoma, unashuka pale Dodoma, umebeba kibegi chako na kipochi chako kizuri, unakwenda pale hotelini, gari limesimama, unatafuta kitu chakula, unasema nataka nile, zinichimbe dawa. Ukifika pale unakwenda chakula, lakini uko makini. Unakwenda chooni, lakini unaangalia basi lako, unaendelea kwa sababu upo safarini. Unatazama basi, unaendelea, unaangalia kwa sababu uko safarini. Ukisikia honi imepigwa, unastuka, unasema bado sio basi letu. Uko makini, unatembea kwa tahadhari. Ukiwa unakula chakula, unakula kwa mahesabu. Wamesema dakika 15, uko makini kuangalia. Ndivyo anavyopaswa kuwa mtu aliyeamua kumfuata Yesu. Kila wakati anatakiwa kagua maisha yake. Yakague maisha yako. Oh, yakague maisha yako. Oh, yakague maisha yako. Yakague maisha yako. Usibweteke na injili za uponyaji zikakupotezea muda. Usibweteke na utajiri. Oh, utajiri utabaki hapa. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakaenda wakamwonyesha Yesu fahari zote. Akamwambia, nawaambia hakuna jiwe litakalosalia hapa juu ya jiwe, Shandoroboko yabosi. Hekendereboshiki. Tuangalie Mathayo 24 mstari wa kwanza hadi wa 13.
Mathayo sura 24 mstari wa kwanza mpaka wa 23.
13.
13.
Soma haraka haraka.
Biblia inasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni lini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Haleluya. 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 Hizi ni habari za Yesu na wanafunzi wake. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza kwamba ni lini dalili za kuja kwako? Itakuwaje dalili za siku ya mwisho? Haleluya. Lakini Yesu anawaambia ya kwamba ziko dalili, na kama za dalili zile lazima muwe makini, mjiandae. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wengi watakuja na kusema mimi ni Kristo, na watawadanganya wengi. Haleluya. Haleluya. Watakuja wengi wakijiona kwamba wenyewe ya kwamba mimi ndio Kristo, mimi ndio niliyekufa msalabani. Watakuwa na wafuasi wengi ambao watawafuata nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema vita na matetesi ya vita, sura ya 24 mstari wa 11, kwamba kuna matetesi ya vita na vita kila kona. Unasikia habari za vita kama Ukraine na Urusi, unasikia vita kila kona, ni matetesi tu ya vita, kwamba kuna vita vinatokea huku. Zote ni dalili za kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dalili zote ziko wazi, dalili zote zinaonyesha mtu wa Mungu, matetesi ya vita yanatajwa kila kona. Na tunasikia taifa hili linapigana taifa lingine, hali sio shwari. Uchumi wa dunia umetikisika kwa sababu ya vita. Yote ni maandalizi ya kuja kwa Kristo Yesu. Umejiandaje? Haleluya. Umejiandaje mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa? Namna gani umejiandaa? Yesu akirudi leo usiku, umejiandaje? Haleluya. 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 Unapoyaona matetesi ya vita, unapoyaona matetesi ya vita, hali ya uchumi imeyumba, mfumuko wa bei ya vitu umekuwa ni mkubwa. Wewe kama mtakatifu umejiandaje? Yesu anasema muyaonapo hayo changamkeni. Haleluya. Siri hizi watu wa dunia hawazijui, wapagani hawazijui dalili za kuja Kristo, lakini sisi tunaomfuata tunazijua. Na ndio maana Yesu anasema muonapo mambo hayo Kuchangamka maana yake nini? Ni kuongeza nguvu kuwa kwa Mungu kwa viwango vikubwa, sio kuongeza nguvu kuwa uko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuongezeka kwa maasi. Leo maasi yameongezeka. Dhambi zinafanywa kwa viwango ambavyo hujawahi kusikia. Haleluya. Uchafu unaoendelea kule nje ni wa viwango vya juu. Maasi yameongezeka. Haleluya. Zamani tukaona wadada wamevaa nguo fupi tu, labda inafika humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefika humu, tunasema amevaa nguo fupi huyu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nguo za ajabu hizo. Haleluya. Haleluya. Lakini sio leo. Leo wanatembea uchi kabisa. Wanaacha nguo zote, wanatembea uchi kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ushoga ni vitu vya kawaida, si kitu cha zamani. Ilikuwa shoga, shoga, ajabu. Lakini leo shoga sio issue. Haleluya. Mashoga ni marafiki hadi wa viongozi wa serikali. Mashoga ni marafiki hadi wa viongozi wa dini. Mashoga wanaushirika na watu wa kanisani. Kwa nini wamekuwa ni marafiki? Wala sio kitu cha ajabu. Ni jambo la kawaida tu. Ni vitu ambavyo hakuna mtu anashangaa. Uovu, maasi yameongezeka. Lakini na mlokole ameshangaa wala hakumbuki. Anaendelea na maisha yake kama kawaida, wala hajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nyakati zetu tunampokea Yesu. Mimi sijaokoka muda mrefu sana, lakini nimeokoka mwaka 2003. Kipindi kile sio muda mrefu sana, lakini ilikuwa sio rahisi sana kumuona mlokole anaweza akaongea uongo. Kwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini leo hofu ya Mungu imeisha kwa watu. Zamani kosa kidogo unasikia unahukumiwa, unaogopa, unasema oh, Yesu akirudi sasa hivi itakuwaje? Lakini leo makanisani dhambi ni vitu vya kawaida. Kutukana mwenzie ni kawaida, kusengenya ni kawaida, kuiba ni kawaida, yani ujanja ujanja ni kawaida, wala mtu haogopi, anaona ni lifestyle tu. Lakini sio mtakatifu anayemsubiri Yesu. Haleluya. Mtakatifu anayemsubiri Yesu anasema uongo utaninajisi. Walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Leo mtu ni heri afanye dhambi bora ali kumkosea Mungu, anaweza kumkosea tu ili kujiokoa. Lakini sio wale waliojiandaa kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Sio walioko safarini. Anaogopa, anaona hofu ya Mungu imemfunika. Ukiliangalia kanisa unasema ni nani atakaye kwenda? Hata huyu niliyemwamini, hata huyu. Unajiuliza kule mbinguni wakina nani watakwenda? Hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Chunguza maisha yako, tengeneza maisha yako. Hakuna dhambi ndogo. Wenye madoa madoa wote watabaki. Wenye madoa doa wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ndio mahali pao. Watakao kwenda mbinguni ni wale watakatifu walioishi kulingana na neno linavyosema. Biblia inasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Haleluya. Ni nyembamba. Uzuri wa maneno ya Mungu, Bwana amejitosheleza. Hakuna haja ya kuongeza. Ni nyembamba. Imesonga. Imesonga Hao ni wachache. Sema kweli, la sivyo unakufa. Fanya hivi, la sivyo utalala njaa. Imesonga, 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 sio nyepesi. Ni walioamua kujikana, waliamua kusema dunia kaa pembeni. Leo ukileta injili kanisani za kupiga piga mambo ya dunia, watu wanakuinukia. Wanasema mambo gani unahubiri hayo? Mambo gani hayo ya kizamani? Tunaona ulokole wa kizamani. Nataka nikwambie hakuna ulokole wa kizamani. Ulokole ni ule ule. Haleluya. Hakuna ulokole wa kizamani. Ni ukengeufu umeingia ndani ya kanisa. Mambo ambayo yako yameingia kanisani. Chukua mlokole mlinganisha mtu, hakuna tofauti. Oh, zamani zile mchukue mlokole na mtu wa dunia, unaiona tofauti. Lazima iwepo tofauti. Waendao uzimani ndio ya njia imesonga. Kuna mambo unayopenda ufanya, lakini kwa sababu ya njia imesonga unasema natamani kufanya, lakini kwa sababu namsubiri mwanangu na kwenda kuishi maisha milele, nitagharimika maisha haya, siwezi kuishi. Huo ndio ulokole. Wokovu ni gharama, na wote waliamua kuzigharamia zile gharama watamwona Mungu, watamwona Mungu. Wokovu ni gharama. Wokovu sio show off. Wokovu sio vitu vya kama ni sherehe, celebration fulani. No! Wokovu ni kujikana. Wokovu ni kusema dunia ikae pembeni, ni kugeuzwa. Wokovu ni mabadiliko. Hautaki kubadilika, haujaamua kuokoka. Haleluya. Watu wa dunia wavae vimini, wauza baa wavae vimini, na sisi walokole na vimini vyetu. No! Hapana! Hiyo sio imani yetu. Haleluya! Hiyo sio imani yetu. Wanawake wa dunia wavae visuali vya kubana, na mimi mama mchungaji na kisuruali changu. No! Nakataa. Sio imani yangu. Nimeamua kumfuata Yesu kwa gharama zote, wala sitajali dunia inasema nini. Nitamfuata Yesu, nitakwenda naye, mimi nitakwenda, mimi nitamfuata Yesu kwa gharama zozote, nitamfuata, nitamfuata Yesu, nampenda mimi, nitamfuata hata nilale njaa, mimi nitamfuata Yesu, mimi nitakwenda naye hata kama nikose mavazi, mimi nitakwenda, nitamfuata, nitamfuata Yesu hata mume wangu aniache, mimi nitamfuata Yesu, siwezi kumwacha, siwezi. Oh, nitamfuata gharama zozote, nampenda, mimi nitamfuata. Dunia haiwezi kunidanganya, dunia haiwezi kunidanganya, dunia haiwezi kunidanganya. Nitamfuata tu, nitakwenda naye kwa gharama zozote, nitamfuata, nitamfuata tu, nitakwenda tu mimi, nitaenda, nitaenda naye, nitaenda tu mimi, nitaenda hata dunia ibadilike rangi, mimi nitamfuata. Hata washirika wote waseme tunaondoka, mimi nitaenda naye, nitamfuata, nitamfuata Yesu, nampenda, nitamfuata kwa gharama zozote. Hata kama nitapata mateso, Yesu simwachi, mimi simwachi, ni mzuri, simwachi. Oh, Rabosa. Oh, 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 riba. Oh, oh. Imani yetu ni nzuri, imani imetofautishwa na imani nyingine, ni imani yenye nguvu, inatuwezesha kufanya mambo tusiyoyaweza. Ulimwengu hawezi kufanya, lakini sisi tunaweza kufanya. Imani yetu ni ya tofauti. Shangilie Bwana kwa makofi, shangilie tena Yesu. Oh. Oh. Soma Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13 na kwenda mwishoni
Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 3, 13 tena.
hadi wa 13.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakaofanana na wanawali wawili Waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mstari wa 7. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Habari hizi ni za wanawali. Wanawali 10. Wanawali naweza kusema ni kama mabibi harusi, nitakuwa nimesema sahihi. Wanawake ambao wanasubiri, wako tayari kwa ajili ya kuolewa. Inazungumzia kuhusu wanawali 10. Biblia inawatofautisha wanawali hawa. Inasema kuna wanawali watano walikuwa watu gani? Wapumbavu. Na wengine watano walikuwa wenye nini? Wenye busara. Wakakaa kumsubiri bwana harusi. Bwana harusi alikuwa anakuja siku hiyo. Wakawa wamekaa wanamsubiri. Biblia inasema bwana harusi alikawia kuja mpaka usiku sana. Wale wanawali kwa sababu ya kuchoka wakaamua kupumzika, wakapitiwa na usingizi wakalala. Walipokuwa wamelala, Biblia inasema usiku wa manane, wanawali wakiwa wamelala, wanawali wale watano wakawa na busara, taa zao wakazijaza mafuta, wakasema wakati wowote bwana harusi akija.
Ni wale wanawali watano wakasema hakuna shida, pesa tunazo, maduka yapo, ni wakati wowote tutakwenda kununua mafuta.
Biblia inaniambia sawa sio dhambi. Wakasikia chereko chereko na vifijo, oh, shamba shamba, taa zinawaka huko na huko. Wale wanawali wote wakaamka, wale wenye busara wakaamka, na wale wapumbavu wakaamka, wakasema kitu gani kimetokea? Oh, bwana harusi ameingia. Wanajaribu kuwasha taa zao, taa haziwaki kwa sababu hazina mafuta. Taa zimekaukiwa, mafuta hakuna. Wanataka kwenda kumlaki bwana harusi, wanaambia kawasheni taa zenu. Oh, wanasema ngoja tukimbie, basi tupunguzieni mafuta kidogo. Wanasema no, mafuta tumeweka kwa ajili yetu tu, hayawezi yakatosha. Kimbieni mwende mkanunue. Wanaondoka wanakwenda kununua, wanarudi wanakuta mlango umefungwa. Wanagonga mlango, wanagonga mlango. Waliambiwa aje? Tusome ilikuwaje hapo? 11. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia siwajui ninyi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana akawaambia siwajui ninyi. Yawezekana wewe upo kanisani hapa, maisha yako ni ya mchanganyo, haujaamua kuchagua utakatifu, haujaamua kugharamia wokovu, umetafuta njia rahisi tu. Saa usiyozani Yesu anakuja. Saa usiyozani bwana harusi anakuja. Anakuja bwana harusi saa yoyote. Umejiandaje? Utakuwa kama wale wanawali watano wapumbavu ama kama wale wenye busara? Nataka nikwambie mtu wa Mungu uliye Hakikisha maisha yako yanampendeza Mungu. Tengeneza njia zako, jiandae, ni wakati wowote bwana harusi anakuja. Ukitaka maisha ya wokovu, jituni kuishi kama mtu aliyeokoka. Haleluya. Jitu lililookoka linatisha. Ulimwengu ukiliangalia unasema wewe ni wa tofauti, ametengwa. Haleluya, haleluya. Wala dunia haitambui wala haimwelewi. Waenda mbinguni wamejikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati wengine wamelala usingizi, wewe unakwenda kwenye mkesha kukesha. Wakati wengine wamekula, wewe unafunga. Haleluya. Wakati wengine wamefungua biashara, wewe uko kwenye ibada. Hizo ndo gharama za wokovu. Haleluya. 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 Wakati wengine wanakunywa kidogo, unasema mimi sinywi kidogo. Wakati wengine wanafanya ukahaba, wewe mimi sifanyi ukahaba, nitampendeza Mungu tu. Unaishi maisha hayo unaoishi. Hiyo ndo gharama za wokovu. Oh, mbinguni hapafananishi na mahali popote. Haleluya. Uzuri wa mbinguni hauwezi ukafananisha na Marekani, hauwezi ukafananisha na Dubai. Uzuri wa mbinguni ni wa tofauti. Hauwezi ukamaliza utu wako wa wokovu kwa sababu ya chipsi. Chipsi haiwezi ikachukua nafasi ya mbinguni, wala mume hachukui nafasi ya mbinguni, wala mchumba hachukui nafasi ya mbinguni. Oh, mke hachukui nafasi ya mbinguni. Oh, mbinguni pa tofauti. Watu walikubali kuacha na waume zao wakaenda mbinguni. Walikubali kuacha na wake zao wakaenda mbinguni. Walikubali kuacha na wachumba wao wakaenda mbinguni. Walikubali kulala njaa wakaenda mbinguni. Ni wale tu waliojiandaa, waliosema dhambi ondoka maishani mwangu, ndio wale wataka kwenda mbinguni. Umejiandaaje? Biblia inasema saa tusiyozani parapanda italia na mwaliko mkubwa. Parapanda italia, ulimwengu mzima itasikia ya kwamba kuna jambo limefanyika. Dunia nzima inatetemeka. Mwana wa Adamu amekuja kwa ajili ya kuwachukua watakatifu. Itakuwa taharuki kila kona, itakuwa taharuki. Mwanamke uliyeko hapa unaishi na mume wako aliyeokoka, ana michanganyo, mwache achanganye, asikupoteze muda. Chanja mbuga. Yesu akija anachukua mmoja, mwingine anabaki. Wala mimi siangalii maisha yangu kajifananisha na Ambele, kama Ambele na mambo yasiyofaa kazi kwake, wala Ambele haangalii maisha yangu. Kila mtu anaangalia kwake. Ya mwana wa Adamu akija itakuwaje? Wala mke wako asikubabaishe, mzazi wako asikubabaishe. Kama anachanganya mwache achanganye. Parapanda ikilia atakiona cha moto. Wewe chanja mbuga. Usimwangalie mshirika mwenzio, usimwangalie binti mwenzio, usimwangalie mwenyekiti wako. Chanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kaongea na mtu mmoja. Sasa na bibi, yani kwenye simu napigiwa simu na watu wengi. Wananieleza. Anasema mimi natamani kweli kumfuata Yesu. Shida ni mume wangu. Nikamwambia mume wako anafanya nini? Haleluya. Watu waliomjua Kristo Bwana. Oh, huwa sipendi kumpamba pamba mtu. Napenda nimueleze ukweli tu ili kwamba siku moja akumbuke. Ah, mume wangu ananizuia na anajua tena mimi tena huyu mume tumejenga, tumenunua gari pamoja, kila kitu tumefanya. Sasa kwenda kanisani ananizuia, ananiambia wewe nisiende. Sasa ninawaza na hizi nyumba akiniacha. Oh, haleluya. Nikasema hujaelewa wewe. Haujaelewa ya kwamba magari na majumba yanabaki hapa. Gari, nyumba, nyumba vinakubabaisha. Hakuna anaweza kuzuiliwa wokovu kwa ajili ya mtu yeyote. Nasema sema amen. Hakuna yoyote anaweza kukuzuia katika imani ya wokovu. Mume akikuzuia mwambie kaa pembeni. Kaa. Mzazi akikuzuia mwambie usinipunguzie mwendo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ufalme wa Mungu Na wenye nguvu ndio watakaoteka. Vuguvugu watatapikwa. Dunia unaipenda, kanisani unapenda, huku unapenda, unataka utembee njia zote mbili, haiwezekani. Chagua moja. Haleluya, haleluya. Tukifika mbinguni tutapongezana. Kwenda mbinguni sio mchezo. Majifti, kwenda mbinguni sio mchezo mwanangu. Kuna wahitaji majiant, haleluya, wenye nguvu walioamua liwalo. Haiwezekani ukaingia mbinguni kirahisi tu. Haleluya, haleluya. Ile gharama ya Yesu kujitoa ndiyo gharama ya kukuendea mbingu. Ni mpaka tukataliwe. Tukubali kukataliwa na watu wetu wa karibu. Waume zetu watukatae kwa sababu ya imani yetu. Haleluya. Wazazi wetu watukatae, marafiki zetu watukatae kwa sababu ya imani ya wokovu. Haleluya. Kwa sababu ya misimamo yetu watu wakae mbali na sisi. Huo ndio wokovu. Haleluya. Haleluya. Binti mmoja katika imani ya ndugu zetu akaamua kumpokea Yesu tukiwa shuleni. Tukiwa shuleni, yule binti akakutana na Yesu, akasikia habari za Yesu, akasema tangu nimeishi sijawahi kumwona Bwana mkubwa kama huyu. Huyu Bwana ni hatari, pamoja na mabwana wote ambao nimeshawahi kuwaona, lakini huyu Bwana ni wa ajabu. Akasema nataka nimfuate huyu. Nyumbani kwao ni watu wa dini fulani. Akasema potelea mbali, ninamfuata huyu, haijalishi itakuwaje, lakini namfuata. Akatusimulia yule msichana, akasema aliporudi nyumbani likizo, baba yake akafika nyumbani akajitangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu uliyeokoka, nakupa principle moja, ukitaka kushinda ulimwengu, tangazia watu kama umeokoka. Mwambie jirani yako, tangazia watu kama umeokoka. Haujaongea vizuri, sema tena.
Tangazia watu kama umeokoka.
Ukiwa kazini kwako, watangazie wafanyakazi wenzio kama umeokoka. Mwambie tena. Majirani zako wajue ya kwamba umeokoka. Mimi hiyo kanuni nilifundishwa nikiwa mchanga sana. Nimempokea Yesu mapema, nikafundishwa. Nikaambiwa lazima watu wajue ya kwamba umeokoka. Ukimwona mtu anaficha wokovu wake, hataki watu wajue kama ameokoka, na shida. Ni sawa sawa na mke wa mtu. Wake za watu mpo hapa? Watu wenye ndoa mpo hapa? Wanawake mliolewa mpo hapa? Punga mikono yenu juu. Ukiona mwanamke hataki watu wajue kama ameolewa, ana shida. Ana nini? Nilikuwa naongea na wanawake juzi. Mwanamke yeyote aliyeolewa anasema mimi nimeolewa, haijalishi mume wangu yukoje, anajivunia mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wanaume vivyo hivyo. Ukiona mwanaume anaficha ficha, hataki watu wamjue mke wake, anaficha ficha, ana shida. Ana nini? Mwanaume yoyote ambaye ana mke anampenda, anajivunia mke wake, anatamani watu wamuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akatuma picha yake mtandaoni, this is my husband, this is my wife. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akamtambulisha kwa watu, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Haoni aibu. Haleluya. Kwa kuona hivyo unasema hii ndoa iko vizuri. Ukiona mwanamke anaficha ficha tu, anaficha ficha, hataki Hataki watu waone, hataki anaficha ficha. Sio kuvaa pete tu peke yake. Unaweza ukavaa pete lakini umeona kwa machinga tu. Tunataka uzungumze, watu wajue, waone. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi napowafundisha mabinti, nafundisha mabinti wanapoenda kuolewa, naambia jambo la kwanza kwa mume wako, mtambulishe kwa watu. Kwenye WhatsApp weka mume wako, Facebook muweke, kila kona mweke mume wako. Ndio nawafundishaga hivyo. Uongo kweli? Uongo kweli? Amen. Wanafahamu niliwafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wokovu ndivyo ulivyo. Lazima kila mtu ajue. Kwenye mitandao tuone Stella ameokoka huyu, ni wokovu huyu. Sio kuposti vipodozi, vipodozi tu kila siku, vipodozi ya dukani kwako, sukari na majani ya chai na mitumba unayouza. Hapana. Tunataka tumuone na Yesu. Unamweka hapo. Tangaza habari zake. Haleluya. Yule msichana akaenda kwao, akafika kwa ujasiri mkubwa. Lisichana lidogo tu form 2, limejaa nguvu za Mungu. Haleluya. Limejaa uweza. Neno limefurika ndani. Bado ni mchanga tu. Anafika nyumbani anaambia, hodi hapa, nimekuja likizo lakini nimebadilika tena. Jina langu tena mimi sio Salma tena, naitwa Esther. Haleluya. Wakasema unasemaje? Akasema naitwa Esther. Are you serious? Akasema yes. Esther umelitoa wapi? Akasema nimempokea mwanamume wa wanaume, anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Yesu anawatafuta watu wa namna hiyo, watu majiant ambao hawaogopi kitu kwa habari ya Yesu wao. Babake akasema kama sijakuzaa mimi, akataja majina yake yote na ya Mungu wake, hautakuwa Esther wewe. Akasema sawa sawa na neno la Mungu, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu, alikufa akafufuka, amenifanya upya, nimeokoka, naitwa Esther. Haleluya. Haleluya. Yule msichana anasema nilistukia baba, ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku. Nilistukia baba ameingia chumbani ghafla. Akili yangu ikanikumbusha baba yangu alikuwa anaishi na bastola ndani. Nikasema bila shaka baba akaenda kuchukua bastola ndani. Akasema nikafyatuka nje usiku wa manane, usiku kama wa saa 5 saa 6 hivi. Nikaanza kukimbia, nikaona kuna mtu ananifuata nyuma. Baba yangu ananikimbiza, ilikuwa ni giza. Nakimbizana naye, anapiga risasi za hewani, ananikimbiza, ananifuata mahali nilipo. Kila akipiga risasi nalikosa. Nikakimbia nikaenda nikajificha mahali usiku. Alitembea sehemu moja ni mbali kwa wanaofahamu, panaitwa Nzega. Nzega kule alitembea kwa mguu umbali mrefu mpaka sehemu moja, kuna shule moja inaitwa Umoja Sekondari. Akasema niliogopa hata kuomba lifti, natembea usiku kwa usiku mwendo mrefu. Anarudi shuleni. Baba yake alimtafuta, akamtafuta kila kona, akasema nataka nikuue, na baada ya kukuua nina thawabu kwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ni watu waliamua kumfuata Yesu. Wanaposema njia nyembamba imesongwa, ni lazima ukubali kufa kwa ajili ya Kristo. Haijalishi ni mambo gani unayoona maishani mwako, ni mpaka uamue mwenyewe kwamba nimeamua kumfuata Yesu. Simama kwa miguu yako. Rapo shanda rapo shike. Rekanda rapo shike. Leo tunataka tuutazame wokovu wetu kwa upya. Tunataka tuukague wokovu wetu kwa upya. Usiuzoee wokovu. Imani ya wokovu sio ya kuzoelea. Hii ni imani ya tofauti sana. Hatusomei wokovu. Wokovu hata wasomei. Wokovu ni imani ya tofauti sana. Anza kurejelea maisha yako. Rejelezea, funika macho yako, funika macho yako tafadhali. Tuko kwenye jambo la serious, hili serious case. Sio jambo la mchezo hili. Ni jambo. Maisha yako wewe unayajua. Kuna mambo unafanya kwa siri wewe unajua. Yawezekana hata mchungaji hajui. Hakuna hata mmoja anayejua, lakini wewe unajua.
Yawezekana usiku wa leo umefanya mambo yasiyofaa. Yawezekana kwenye simu yako na mambo yasiyofaa. Yawezekana ni mchawi, unaloga usiku, hakuna anayejua. Umetembea na hiyo hali kwa muda mrefu. Yawezekana unazini, hakuna anayejua. Jehanamu imeandaliwa kwa ajili ya wote wenye dhambi. Jehanamu imeandaliwa, inua mikono yako juu. Ni heri ungelia leo kuliko kile kilio cha kulia na kusaga meno, ni kilio kibaya. Ni heri ungelia leo ukasema Bwana nisaidie. Angalia maisha yako yana tofauti. Mtu akitazama anaweza akaiona tofauti kwako. Kuna wokovu umebadilisha maisha yako. Wokovu ni mabadiliko. Tunataka tutengeneze maisha yetu ya rohoni mchana wa leo. Maisha yetu ya rohoni yakipendeza, maisha ya mwilini yanachanua. Maisha ya rohoni yakichanua, maisha ya nje yanachanua. Inua mikono yako juu, angalia maisha yako tena. Yawezekana Bwana ameleta ujumbe huu kuna makusudi. Hatujui ni siku gani tutakufa, wala kifo kina taarifa. Yawezekana ukitoka hapa ni mwisho wa maisha yako. Yawezekana ibada ya leo inakuandaa. Yawezekana leo ibada ya mchana leo inakuandaa. Bwana anataka kutwaa, yawezekana. Baada ya kifo kitakapokukuta utakuwa umejiandaje? Yawezekana ni baadaye kidogo parapanda italia. Parapanda ikilia umejiandaaje? Rapa papa pasaka. Baada ya kuyachunguza maisha yako, utajua kuna mazingira unakosea. Utajua kuna mahali hujaenda sawa. Kimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu. Leo ni operation, operation ya roho zetu. Usimwangalie mtu, utasimama peke yako siku hiyo. Baba atasimama kwa ajili ya mwana, wala mwana atasimama kwa ajili ya baba. Kila mtu atatoa hesabu ya kazi zake. Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Rapo shando robosaka reko sheta. Leta mizigo yako, wewe unaijua. Hakuna anayejua mzigo wako hata mmoja. Ulete. Rapo shenderebo koriandorota. Ukifika hapa anza kulia. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Rekorobosheterobo yondorobo sakaraboshende. Sema ya Bwana Yesu. Paza sauti yako. Sema ya Bwana Yesu, niko mbele zako. Wewe unanijua kuliko mimi ninavyojijua, kuliko mchungaji anavyonijua. Wewe unanijua zaidi. Yako mambo hayako sawa. Naomba Yesu nisaidie. Naomba Yesu niponye. Mchana wa leo tengeneza maisha yangu ya roho. Nataka kuwa na maisha mapya kuanzia sasa. Nataka mabadiliko. Nataka mabadiliko. Nataka mabadiliko. Nataka mabadiliko. Yesu nibadilishe. Yesu nibadilishe. Yesu nibadilishe. Yesu nitakase. Yesu nisamehe. Yesu nioshe. Yesu nitie nguvu. Katika jina la Yesu. Amen. Funika macho yako, kamata mkono wako katika moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, rapo shanda robo saka ekorionorotaya bosaka. Oh, njia ni nyembamba, njia ni nyembamba, njia ni nyembamba, njia imesonga, njia imesonga, waendao ni wachache. Bwana, mbele zako ni watu wamekuja mbele zako, wanahitaji msaada wako. Yako mambo yako sawa maishani mwao, wanatamani Bwana utengeneze maisha yao. Tengeneza maisha yao Bwana, wafanye upya, wafanye upya, wafanye upya, wafanye upya kile ambacho hakiwezi. Bwana Yesu awezeshe. Roho ya dhambi na iondoe. Weka mikono, Roho ya dhambi naiondoa, weka mikono. Roho ya dhambi naiondoa. Roho ya uasi naiondoa. Kwa jina la Yesu. Dhambi kuachilie. Dhambi kuachilie. Dhambi iondoke maishani mwako. Dhambi iondoke maishani mwako kwa jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, weka mikono. Weka mikono tu, weka, bandika mkono, bandika mkono. Mwambie Bwana ondoe uasi. Bwana mtie nguvu. Ampe nguvu mpya kuanza upya tena. Agiza nguvu za Roho Mtakatifu za kuweza kushinda dhambi na kila namna ya dhambi za kila namna. Mwambie Yesu mtie nguvu mtu huyu. Kwa jina la Yesu. Roho ya dhambi achie maisha yako. Roho ya uasi achie maisha yako. Roho ya dhambi achie maisha yako. Rapa pa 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 pa. Rama sakara bosheke. Rendere beshikiri boshike. Roko shandara bakoria bosa. Endere beshikiri bosaka. Roho ya dhambi naiondoa maishani mwako. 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 Bwana abadilishe maisha yako. Bwana abadilishe njia zako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nauliza neema ya Mungu. Neema ya Mungu juu yako. Neema ya Mungu juu yako. Neema ikusaidie. Neema ikuwezeshe. Neema ikuwezeshe. Neema ikuwezeshe. Neema ikuwezeshe kwa jina la Yesu. Na si kuombea watu hao. Kuna mtu ana jambo, anagundua jambo hili si zuri na litanizuia kuona ufalme wa Mungu. Anajaribu kuacha kile kitu lakini anashindwa kuacha. Ipo neema ya kusaidia kuacha leo. Kuna kitu unatamani kukiacha, kuna jambo unatamani ulifanye, lakini kila ukijaribu unashindwa. Ipo neema itakayokuwezesha mchana wa leo. Sogea hapa. Sogea hapa madhabahuni. Kuna kitu kinakushinda kukiacha. Unatamani kuacha lakini huwezi. Neema ya Mungu iko hapa mchana wa leo kukusaidia. Kukusaidia. Rakarabosa. Ramoshakarabo. Rekandaraboseke. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mtoto wako. Liko jambo linanizuia, nashindwa kuliacha. Kuanzia leo naomba msaada wako. Jambo hili linasababisha nisizione baraka zako. Ee Yesu, nauliza neema yako, nauliza msaada wako. Kuna mtu anataka kuokoka kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza hajawahi kuokoka, anasema nataka niokoke, aje hapa, amesikia hizi habari, aje. Na kuna mtu maisha yake alikuwa ameshaharibika na dhambi, alikuwa amekwenda mbali na Mungu, anataka kutengeneza, aje hapa. Rabosaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho simama hapo nyuma, simama hapo nyuma hapa. Kile ambacho kinakushinda kuacha, kuanzia leo hautafanya tena kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu itakuwa juu yako na utavuka sana mapenzi ya Mungu. Kile ambacho kinakuzuia unashinda kuyafanya mapenzi ya Mungu, kinakuudhi, unatamani kukiacha uwezi, kuanzia leo utafanya tena katika jina la Yesu. Kile ambacho kinakuumiza, unatamani kukiacha unashindwa, hautakifanya tena kwa jina la Yesu. Kile ambacho ulikuwa huwezi, unatamani kukiacha unashindwa, kuanzia leo umeacha kwa jina la Yesu. Kile ambacho kinakuzuia unatamani kukiacha unashindwa, neema ya Bwana ikufunike, utafanya tena kwa jina la Yesu. Kile ambacho kinakuzuia usiweze kuendelea mbele, na kiapisha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kile tamani kukiacha unakiacha kwa jina la Yesu. Kile tamani kukiacha kuanzia leo unakiacha na kuwa mpya. Neema ya Mungu ikufunike katika jina la Yesu. Kile tamani kukiacha kuanzia leo kiacha katika jina la Yesu. Amen. Anayetubu kwa mara ya kwanza na yule ambaye anasema maisha yangu yalikuwa nimeishi kwenye dhambi kwa muda mrefu. Nimeishi kwenye dhambi, nilikengeuka. Nilikengeuka, nilikengeuka. Nikaacha. Nikamwasi Mungu. Sogea. Namba Mike. Mike.
Bwana Yesu nakuomba.
Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nakuja mbele zako. Na wewe sogea. Utakuwa nafuatia moja na huyu. Pamoja. Sema Bwana Yesu, maombi ya wagonjwa.
Hallelujah. Yes, tuko mbele zako Mungu wetu. Ninaomba kila mmoja weka mkono sehemu inaumwa. Weka mkono wako, mkono moja inua juu. Tunakwenda kumwita Mungu wetu, Mungu anayetembea, Mungu anayetenda. Mungu mtenda maajabu yupo katikati yetu sahihi. Mtumishi wa Mungu, twende wote kwa pamoja, tuweke mikono yetu juu ya wagonjwa hawa ili Mungu akawafungue. Mungu wetu, Baba yetu, wewe uishiye juu, mtakatifu peke yako. Watu hawa Mungu wameikimbilia madhabahu asubuhi ya leo. Wamekuja mbele zako kwa sababu wamejua huko nje Bwana hakuna msaada. Wanadamu wanatibu, lakini wewe Yesu unaponya. Ndio maana wamekuja kwako sahihi. Dakika hii ninakuja mbele zako nikiangusha kila ngome, ninang'oa kila magonjwa na mateso ndani ya watu hawa, nguvu za mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaapisha kila nguvu, nguvu za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho unamtesa kijana huyu leo, kwa jina la Yesu ninakuapisha, ninakuamuru tangu sasa hutacheza tena kwenye mwili huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mateso, mateso kuanzia unywele wakati uhai wake kwa jina la Yesu. Mapepo hamtainuka tena kwa jina la Yesu. Magonjwa, ewe magonjwa, ewe ugonjwa, sikia, una masikio ya kusikia, ninakukausha kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunaweka uzima na ngaza uzima kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo, na uwe mzima tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima kwenye tumbo lako, natangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila kilichopandwa ndani yako, ninaking'oa. Madonda ya tumbo ninayakausha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ewe tumbo sikia, ewe maumivu ya tumbo sikia, kwa jina la Yesu ninakung'oa mateso, mahangaiko, ewe pepo, kwa jina la Yesu toka. Yes, kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayetesa tumbo hili, ninakupiga, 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 ninakung'oa na utoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Mateso, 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 toka jina la Yesu Kristo. Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Mateso, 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 toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Mwachie, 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 mwachie katika jina la Yesu. Tunang'oa kilichopandwa, tunaking'oa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima juu yako, tangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo, tangaza uzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Basi mshangilie Yesu, mshangilie Yesu kwa makofi. Naomba wahudumu msaidie kumhudumia huyu kwa jina la Yesu. Wahudumu naomba tuje tumsaidie, kama kamata weka kule tukamhudumie kwa jina la Yesu. Mamlaka za kuzimu kamata, kamata peleka kule kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za giza, roho za mashetani, kwa jina la Yesu achia. Achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu kamata, beba, beba kule. Katika jina la Yesu. Rikarabosa.